Hebu tuendeni kwa mwamuzi Martin Sanya. Performance yake kwa ujumla tunaweza tukamweka ni asilimia ngapi alilimudu pambano? Makosa yake yalikuwa ni yapi?
Mkule,
Achana na kosa la bao tu ambalo inaonekana.
mara nyingi nilizungumza jana hapa, mara nyingi mwamuzi anapokutana na mkasa kama wa jana ndicho kitu kinacho sound zaidi kuliko haya matukio ya kawaida, mtu kamfuta mtu akutoa yellow sijui nini. Unapohusika kwenye penalty yenye utata, kukataa au kukubali bao lenye utata, hilo ndo linakuwa tukio kubwa. Mimi katika game yenyewe ya kawaida kama tulivyokuwa tunazungumza, wachezaji wa pande zote mbili hawakumpa wakati mgumu mwamuzi. Hakukuwa na rafu za kijinga, hakukuwa na matukio yale sijui ya kupigana, kuvutana, kiwiko nini. Ni lile lile tu tukio moja ndilo ambalo tunabidi tujadili kuhusu Sanya, bao lilokataliwa, lakini si matukio mengine. Katika matukio mengine Sanya sijamuona kama alikuwa na mechi mbaya au alikuwa na decisions mbaya, lakini tukio lile lile moja. Na ndio maana watu hawazungumzii kitu kingine tena chochote kingine zaidi ya ile tukio.
Ya lile tukio. Kuna wengine wanasema, wanathubutu kusema kwamba kulikuwa kuna contact kati ya Shomari Kapombe, si ndio alikuwa Shomari yule, alivoruka pamoja na mfungaji wa lile bao.
Yeah.
Ya, mimi sijaiona. Kwangu mimi nafikiri pia nampongeza Minziro kiukweli kabisa alivyoongea kwenye press. Ingekuwa kocha mwingine sajabu labda hata ningekuwa mimi ningepata bani.
Angeupiga mwingi pale alafu
That's obvious. No, serious, yani serious, on serious note. Yani ndo maana nasema nampongeza Minziro, yani emotion zake aliziweka mfukoni, akazifunga kweli kweli zikatulia.
alizicontrol.
Lakini sasa hivi mngekuwa mnanidiscuss hapo kamati imenipiga bani ya mechi 3 au 5. Dakika zile na bora timu yangu ingekuwa inacheza kwa kubahatisha. Lakini unakuwa kama Minziro unaangalia Geita wanavyocheza, afu unaona wow, timu yangu leo ina perform ninavyohitaji. Tunatengeneza nafasi. Afu unafunga goli la namna ile. Tena umetoka kufanya substitution nzuri na ambaye amehusika pia kwa kufunga. Afu inakataliwa goli la namna ile. Kwanza pale pale uwanjani ningechukua kikopo, ningepiga chini, ningepiga shui, ningefanya hivi. No, it's a good, upati lini utapata chance ya kuokota alama dhidi ya Simba au Yanga? Lini tena? Kwa sababu hizi timu za Simba na Yanga, timu za Simba na Yanga ukikaa vibaya wanakupiga 5, wanakupiga 6, wanakupiga 7.
Huu mpira ni hatari sana unajua.
Siku ambayo unapata chance angalau ya kuokota alama moja, afu yanatokea ya namna ile, lazima kwenye press unakuwa frustrated yani.
Unajua kitu ambacho nacheka sasa hivi kinaendelea, alimgusa. Nimeona Mkenge hapa kaandika alimgusa.
Alimgusa.
Maswali ni mawili, alimgusa au alimsukuma? Kwa sababu kugusana kwenye football
It's a contact
Sio shida.
ni kawaida.
sport,
Alimgusa au alimsukuma?
Ni vitu vitu tofauti hivyo.
Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kumgusa kwangu mimi na kumsukuma.
Mkenge ajue kuna kumgusa na kumsukuma. Hivi ni vitu viwili bwana Mkenge.
Ukimsukuma ni foul, ukimgusa sio lazima iwe foul.
Kuna wakati lazima tuwe wa kweli. Of course George Mpole mkono wake ulionekana mgongoni kwa Shomari Kapombe. Nani anaweza akapima kama ulikuwa ni msukumo au ni mguso? Umenielewa? That's hiyo kitu cha kwanza. Lakini cha pili, I'm certain, yani nina uhakika kwa 200% haukuwa msukumo. Shomari kadanganya.
Alipotea maboya ile cross.
Kadanganya. Yes, Shomari kadanganya. Na ni sio yeye tu. Ukiangalia mabeki wengi sana huwaga anatumia ule ujanja. That's a trick. Kwa hiyo Shomari kamwibia mwamuzi. Na kinachonishangaza zaidi, Martin Sanya ni mwamuzi ambaye ana experience kubwa sana. Amemwekea dhamana Shomari Kapombe ya kutoka gerezani. Kulikuwa hamna namna Shomari anaweza akakwepa ile lawama. Alikosea hesabu zake za kwenda kuruka kichwa.
Kumaki kwanza huyu.
Alikosea hesabu zake za kwenda kuruka kichwa. Akatake advantage ya kwamba kulikuwa na mguso kwenye mgongo wangu. Akaenda ni kama vile amesukumwa, lakini that was too late. Wakati huo Mpole kaishatoa mkono mgongoni kwake. Kwa hiyo Sanya ilikuwa ni very clear kwa sababu katika eneo lile walikuwa wako watu wawili.
Na mpira ushaenda nyavuni tayari.
Hakuna namna utaniambia Sanya alizibwa na mtu. Kama wewe mwamuzi ulizibwa na mtu, umeonaje kama mtu kasukumwa? Na kama ukuzibwa na mtu, umeshindwaje kujua kama ule sio kweli?
Sanya hajadanganywa. Ameona. Ukitaka kujua ameona, ile bao angefunga Mayele au Mugalu au Boko, lingekubaliwa.
Yes, sio lingekuwa upande wa pili tu tuseme.
Ndio, tuzungumze ukweli.
Ni kweli.
Lile bao angefunga Mayele, angefunga Boko, sijui angefunga Makambo, lingekubaliwa.
Lingekubaliwa.
Sio kwamba hawaoni, waamuzi wanaona, lakini hizi Simba na Yanga ziko protected too much na inaondoa ladha
Yeah.
Sure.
ya football yetu.
Wiki iliyopita ilibidi tuwe na sare mbili hapa.
Yeah, yes.
Namungo Yanga sare, Simba Geita sare.
Sare wapi kichapo? Yanga ile pia kichapo.
Yanga alikuwa anafungwa
Yanga ilikuwa kichapo kabisa.
Yanga ilikuwa ni kichapo kile cha bao moja.
Lakini ndivyo hivyo upande wa pili. Ile penalty labda tuseme ya Fei mwamuzi atoi.
Atoi.
Upande wa pili ndio ile nasema ile bao la jana lingekuwa limefungwa upande wa pili lipo, ipo.
tena katika dakika ambazo labda katika dakika ambazo tayari Simba iko nyuma 2-1, equalizing goal katika dakika ile, it would have been a goal.
Hizi za mwisho.
Mimi yaani kuna matukio yanatokea, yaani unaanza kujiuliza
Ni aibu, unajua, katika nyakati ambazo tuna promote watu kufuatilia mpira wetu, katika nyakati ambazo labda Azam naye anajaribu kuexpand wigo wa mpira wetu kuonekana hata kwa watu ambao hawako nchini kwetu kwa kutumia njia mbalimbali ambazo unaweza ukapata kuona, alafu nakutana na week in week out tunazungumzia controversial issues za waamuzi, na mara nyingi zaidi zinakuwa ni kwa Simba na Yanga, na mara nyingi zaidi zinakuwa in favor ya Simba na Yanga. Mi sitaki kuamini kwamba maybe labda kuna siku inaweza ikaja yakatokea maamuzi ambayo yatakuwa wamezikosti Simba na Yanga kama haya ambayo yanatokea.
mengi yanatokea, lakini sio mengi.
Yani
Yes, yani kuna matukio yanatokea ambayo labda yanawakandamiza Simba na Yanga, lakini sio mengi kama ambayo yanatokea in favor kwao.
Mimi kuna
Na hizi mechi zingine, kuna mtu jana amekiri, nafikiri alikuja mpaka DM akaambia Ambangile, kuna siku ulisema wao waamuzi hawakosei tu mechi za Simba na Yanga. Nafikiri alichukua muda wake kuangalia mechi ambayo ni tofauti, haihusishi Simba na Yanga.
yeah.
Akaona maamuzi yao ya waamuzi. Hao waamuzi wanavyokosea, utakuta wanakosea mechi ya Biashara na Dodoma. Yaani anakosea mpaka unaweza ukashika kichwa hivi. Unaweza ukashangaa labda Mtibwa tu na Kagera, sijui hapo hakuna Simba na Yanga. Unaona huku blunder zingine zinavyotokea. Kama mtu anachukua muda wake na kuangalia mechi zingine ambazo hazihusishi Simba na Yanga, atakuja mimi pia hapa kuniambia maamuzi yes, Mtibwa na Ruvu.
Ishatokea Mtibwa na Ruvu, mpira wa nje ya goli kawekwa goli.
Can you imagine?
Ilikuwa goli, yes.
Unaweza
lakini sasa mimi argument yangu ni moja.
Ilikuwa. Na ya Yanga umesahau.
Mtibwa inaweza kaonewa wiki hii ikapendelewa wiki ijayo.
Yeah.
Ni tofauti na Simba na Yanga.
Kwa hiyo basi tuna shida ya waamuzi.
Yeah.
Yani hapana.
Kwa
Polisi inaweza ikaonewa wiki hii, wiki ijayo isionewe, ikapendelewa wiki.
Ikapendelewa yenyewe.
Lakini mi siku moja mwamuzi akatoa penalty against Yanga dakika sijui ya 90. Mwamunyeto sijui kafanya nini.
Mechi ya Yanga na Namungo last season.
Nani aliucheza ule mpira? Metacha.
Umetacha.
Nikasema huyu mwamuzi ni shujaa, sijawahi kuona kwa miaka mingi nilotazama mpira.
Tena
Penalty against Yanga au Simba dakika ya 88 tena huwa zinatolewa wakati labda Simba anaongoza 4, Yanga anaongoza 4.
katika wakati ambao ni sare tena wakati huo.
Lakini legendary.
Lakini game ilivyokaa siku ile nikasema huyu mwamuzi ni wa ajabu sana.
Ilikuwa level.
Inawezekana labda ilikuwa ni ngumu kukataa na hiyo na hii ya
Legendary.
Hapana,
wazi.
Na ilikuwa ni ya wazi.
vimekataliwa vitu vya ajabu sana.
Edo, haya masuala tunayazungumza sana na kadri tunavyozidi kuyazungumza ndio matukio tatanishi yanapozidi kuibuka. Of course unajua ni jinsi gani Azam imeweka hela nyingi kwa ajili ya ligi yetu. Vijana hawa wanapambana kweli, wanapambana mno kwa ajili angalau ya kujisogeza hata wakae hapo juu. Tunayatatua vipi haya masuala kwa upande wa waamuzi? Maana tutajadili, lakini at least tupate ule mwangaza.
Tuna mwaka wangapi Mwanaidi?
Hebu tutoke na conclusion hapa, au hata kama kuna ushauri basi.
Mwanaidi tuna mwaka wangapi tunajadili?
Tuendelee kushauri na
Azam
Utashauri kwa sababu kuna waamuzi wa zamani, kuna kamati, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya haya mambo yatokee.
kuendelea kupaza sauti.
Lakini as long as Simba na Yanga zikiwa zinakimbizana, yani gap point 3 ngapi ngapi ngapi, ndivyo unavyoona hivi. Lile bao lingekubaliwa jana kama Simba angekuwa anaongoza kwa tofauti ya point 11, si ajabu mwamuzi angeweka kati.
Na much more kuelekea dabi.
Angetupa kati.
Lakini wakubwa wakikimbizana, emotions zinawafuatilia, zinafuata wote, waamuzi, wanaoongoza, wanaoenda kuamua, kila mtu.
ukiona pia na maamuzi labda dhidi ya Azam, Azam inakuwa treated kama timu iliyopanda daraja.
Yeah.
Ukiona maamuzi yanakuwa against wao, we mtu mwingine achukue muda angalie mechi za Azam.
Azam
Yeah.
Azam pia unaweza ukaonea huruma. Yaani sehemu ambayo wanaenda wanapata penalty halali, refa anaminya.
inanyimwa,
Sehemu ambayo kwao labda inakuwa ni soft tofauti na walionyimwa wao,
wao
Wanaweza
mwamuzi anafunika.
wanaadhibiwa.
Anafunika. Yeah, ni kweli.
Yaani Azam walivyokuwa treated utasema wamepanda daraja jana.
Ni jinsi lakini pia wanavyojiweka.
Kwa
Unajua Azam wamejiweka kama jina lao lilivyo
No, yani
basi
matajiri, wamejiweka hivyo.
kujiweka haihusiani na kitu, chezesha fair and square. Kama nimepata penalty halali funika, kama mimi nimeonewa usiweke penalty.
wa
Kama na mimi pia nimefanya kosa kweli ni adhibu. Lakini matukio mengine unaangalia afu unasema kweli wanavyosemaga sasa, okay, tunaweza tukazungumza kuhusu Azam quality bla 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 bla. Lakini vitu vingine wanavyosema kwamba kushindana na Simba na Yanga kwenye ligi hii inahitaji na nguvu kutoka nje, ninawaelewa kwa asilimia zote 100.
waamuzi pia wanatengeneza wigo wa timu zingine kuto kuzifikia Simba na Yanga.
Yeah.
Yeah.
Sure.